Anaweza akafanya kitu kikubwa katika maisha yenu. Naitwa David Chacha Mtiba. Tunaomba wale wote waliosoma Geti waje, na watu waliotoka wanafunzi wa Geti wote naomba mje huku mbele. Wale wote wanafunzi ambao umepitia Geti tafadhali, na wale ambao umetoka huko shuleni tafadhali naomba mje. Asante sana. Mungu awabariki sana. Naitwa David Chacha Mtiba, maana na muda naambiwa kwamba nao sio rafiki sana. Natokea Dar es Salaam kwenye jimbo la Ilala Mashariki. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma Geti intake ya pili. Nimesimama hapa, mimi ni washawishi nyinyi ambaye hamjasoma, hamjapitia kule. Yaani nia yangu ya kusimama hapa mbele yenu ni kutaka kukushawishi mwinjilisti mwenzangu. Mimi ni mwinjilisti wa taifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeenda Geti, moja ya mambo ambayo kwanza eneo lile ni tulivu, majengo yake ni mazuri, ukienda utafikiri kama uko Ulaya hivi. Utakuwa umeenda kwenye utalii kwa namna fulani kufresh mind yako, lakini utapata elimu ambayo itakusaidia ili ufanikiwe. Moja ya masomo ambayo utapata Geti ni nyenzo za kazi. Na moja ya nyenzo ambayo iko Geti ameiongea hapa Mjaki, kupata mawazo mapana. Ujue utabebwa na mawazo, maono ulionayo kwa habari ya Injili. Sasa nenda Geti tafadhali na kusihi. Geti ni kuzuri na ni muda mfupi tu, mwinjilisti mwenzangu. Nenda upate elimu hii. Na si kwamba watu walikosea kwenda kile chuo, hapana. Ili uweze kufanya kwa ufasaha, nenda usome Geti. Mimi nimesoma Geti na nimepata manufaa ya Geti. Na kwa kuwa nimepewa muda mfupi ili niseme mbele yako, nikushukuru sana leo. Hawa watu wote wamejua kama mimi naitwa Mchungaji Chacha, natokea Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Haya yote ni marupurupu ya kusoma Geti. Hapo ungetamani na wewe huyu usimame kama nilivyosimama. Sasa nini kingekuleta hapo uje? Nenda kusoma ni kuzuri jamani. Wanafunzi wenzangu ambao mko Geti, Mungu awabariki sana. Acha nikabidhi huyu nani. Lakini mimi professional ni mwanajeshi. Nimeacha mshahara kwa miaka 10 na kama 30 20 na kitu hivi. Jeshini kuna kitu kilikuwa tunafundishwa parade kwa parade. Route hatua moja mbele, songa. Natamani kupitia kongamano hili usonge hatua moja tu mbele. Yaani hatua moja tu, sio 10, moja ikuvushe ili uende uwe mtu mwingine. Yaani natamani Mungu afanye kitu cha tofauti.
Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Godfrey Kawibesele. Ni mwanafunzi wa Geti hata sasa, na kwa neema ya Mungu ndiye rais wa serikali ya wanafunzi pale Geti kwa sasa hivi. Jamani, amen. Basi niwashukuru sana, nikushukuru mkurugenzi na jopo lako na wote wainjilisti wa taifa na wote ambao tumefika, Mungu awabariki sana. Mimi nataka nizungumze kitu kimoja tu na kidogo sana, kwa sababu tukisema tuseme sana muda hautoshi. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba pale Geti ni chuo cha tofauti sana. Ni kweli viko vyuo vingi vinavyofundisha theolojia, lakini chuo cha uinjilisti Geti ni chuo cha ajabu sana. Kitu ambacho nimejifunza pale na nimependa sana ni kufundishwa kwa vitendo. Na hivi vyote tunavyofundishwa hapa tumefundishwa kwa siku tatu, leo ni siku ya tatu. Sasa zidisha siku hii ya tatu mara siku 90 ndio tunafundishwa kule. Na vitu vyote tunavyofundishwa tunafundishwa kwa vitendo. Na hata hapa sisi, kwa sababu bado hatujamaliza, tunapotoka hapa kesho tunaenda kufanyia kazi haya tumeojifunza hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wewe ni mwinjilisti unatamani kufika mbali sana, karibu Geti, karibu Geti, tunakukaribisha sana. Na muhula mwingine unaanza Januari tarehe 31, unakaribishwa sana. Fika pale Geti utanolewa na utakuwa mwinjilisti wa nguvu sana.
Haleluya. Nimefurahi sana kuwaona baadhi ya walimu ambao wanatufundisha kule, tuko nao hapa. Mungu awabariki sana. Hawa walimu wamepewa neema ya ajabu sana. Hata kama ulikuwa uelewi kiasi gani, utaelewa. Mungu awabariki sana. Nishukuru sana, Mungu awabariki sana. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baada ya kusikia hayo yote, sasa unatamani ufahamu ni namna gani unaweza kujiunga na Geti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikianza kuelezea hapa muda hautoshi. Naomba tu nikwambie baadhi ya mambo. Kwanza, chuo chetu unapata nafasi ya kukaa kwa muda wa miezi 3. Bwana asifiwe sana. Lakini miezi 3 ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani ya miezi 3 ada yetu huwa ni 300,000. Amina. Kwa hiyo unakaa miezi 3, unaoga, unalala, unakula, unafunga, lakini na penyewe unalipia shilingi ngapi? 300,000 tu. Bwana asifiwe sana. Tunakuandalia mazingira ya kufunga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ada yetu ni 300,000, lakini pia utalipia shilingi 80,500 kwa ajili ya vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makamu askofu alisema kwamba kuhubiri ni jambo la kwanza, lakini kuhubiri kwa ufasaha ni jambo jingine. Sasa ule ufasaha utakuja upate Geti. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hii shilingi 80,500 kwa ajili ya vitabu. Vile vitabu utafundishiwa darasani, lakini baada ya hapo vinakuwa ni vya kwako, unaondoka navyo. Amina. Lakini pia ukifika pale utalipia shilingi 10,000 kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo kama ulikuwa unaandika hapo 300,000 kwa ajili ya ada, 80,500 kwa ajili ya vitabu, 10,000 kwa ajili ya usajili, jumla unapata ni 390,500. Bwana asifiwe sana. 390,500 inakufanya usome Geti kwa muda wa miezi 3, na ukimaliza unapewa cheti chako. Lakini pia naomba nikutajie hii namba. Namba uiandike hii namba, itakusaidia sana. Kwa hata kama hautokuja kesho, muda wote, hata kama hauhitaji kwa muda huu kujiunga, we piga tu, uliza swali lolote ambalo unalo, na hii namba itakupa majibu. Namba hiyo ni 0, naona wengine wanachukua kalamu, 0 7 43 6 41 0 6 6. Namba nirudie, 0 7 43 641 0 6 6. Hiyo namba isevu Geti, naamini hautosahau. Isevu Geti. Lakini pia naomba nikupe pia na akaunti ya kulipia hizo ada, michango. Akaunti yetu ni CRDB ambayo ni 0 133 713 369 na mwisho ni 900. Namba niirudie tena, ni namba ya muhimu sana. 0 1 33 71 33 69 na mwisho ni 900. Jina ni TAG Geti Lindi. Kwa wewe ambao ulikuwa unawaza chuo chetu kipo wapi, umeshapata najibu tayari. Chuo chetu kipo Lindi. Na ukaribisha sana, tunaanza muhula wa masomo tarehe 31 Januari. Mungu akubariki, karibu Geti uweze kunolewa. Amen. Na fomu nazo. Fomu nazo nimekaa pale nyuma. Kwa hiyo ukiwa unatoka hapa njoo chukue fomu kabisa. Mungu akubariki sana.
Wainjilisti, Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwatie moyo kwenda kusoma Geti. Pale Geti utapata vitu vingi vizuri. Wameshaongea wanafunzi hapa. Mimi kwa sasa ndio niko pale nakisimamia kile chuo kama mkuu wa chuo. Ninapokuambia Kwamba mahali pale utapata madini ya kukusaidia kwenye kazi ya Injili, ninamaanisha. Karibuni wainjilisti wa taifa, karibuni wainjilisti wa majimbo, karibuni wainjilisti wa section makanisani, tunawakaribisha. Mahali pale ni pazuri. Muhula ujao unaanza tarehe 31 Januari. Jipange mapema, njoo. Njoo. Nataka nikwambie hautajuta. Hautajuta. Tarehe 31 Januari ndio wanafunzi wanapokelewa kwa muhula ujao. Na unakaa miezi mitatu tu. Walimu ni wazuri, mafunzo kwa vitendo ni mengi. Hao wote unaowaona hapa wangekuwa na muda wa kuzungumza, kila mmoja wana mambo mengi sana ya kuzungumza. Ni vile tu muda hautoshi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Unaweza ukapita pale nyuma ukapata form na ukaijaza, na maelekezo yote utayapata pale, na nitafurahi sana katika muhula ujao kama utakuja Geti. Mungu akubariki sana. Amen.
Jamani, chuo chetu ni kwa ajili ya wainjilisti. Kwa hiyo sisi pale hatuangalii ni degree, una diploma si una nini. Pale huo unajua kusoma na kuandika. Amina. Unajua kusoma na kuandika, wewe una sifa ya kujiunga na Geti. Karibu sana.
Haleluya. Basi msiondoke, wale ambao wanaimba kwaya ndo wabaki. Kama huimbi kwaya unaweza ukarudi, kama wote ni wa.